Ogopeni Wakenya, yaani Wakenya ni watu wabaya. Okay, sasa iko hivi, Dem wa Facebook amechukua gari ya Prado ambayo ni KDP 763D, akaenda kwa kijiji yao kusalimia watu huko akizunguka zunguka akisikia utamu wa hiyo gari. Hii ni gari ya bwanake. Sasa Wakenya wamekasirika, wanamwambia ati hiyo ni show off, sijui nini. Eish, nashindwa kwani mtu hafai kwenda maraundi huko kwa kijiji. Eh? Mpaka, hey, ebu sikia hapa. Ati please sit, relax, don't expose your victory. Eh? She's still young, anahitaji a good advisor. Sometime pesa inaweza kukucontrol ama you control pesa, but we thank God for that. Haya, my dear, kuna watu si wazuri kukuangalia tu pekee, you are done, take care. Hai. Na mbona mnaamini uchawi hivi? Haya. Ati it was a comedy though, wacheni machungu. That's too much kasichana. Haya, unaonyeshana nini na sasa mwenye hana kitu atasikia aje? Good for her. Mna expose sana, akae chini ajifikirie. Shida ya mtu kaa huyu ukimuadvise atasema unamuonea wivu. Great, but be careful, don't count eggs when they are hatch. Kuna macho mbaya kwa ground. Anyways, God bless. Ukisifu mtu sana huwa kiburi kinamuingia. Umaskini ni mbaya. Ati huyu anasalimia miti na watoto wa shule. Hata kama ni show off, aki rich ama tutulie mama, life ikupange pesa uisha. Waluya watamuonyesha kivumbi. Hii ocha kwani hainanga watu. Ana address trees. Watu wenyewe wako wapi? Kuna watu unaweza roga lakini huyu si wa kuroga. Alafu ukizaa mtoto kiwete atalalamikia nani? Ogopa ushago bana. Imagine sio mbaya. Ai, mimi siwezi ogopa mchawi. Ai. Huyu anamwambia enda kanisani, shukuru Mola. Mimi nikiwa na ball hata hiyo ushago siendi. Show off. Mimi hii siwezi huko kwetu, watu ni wachawi jamani. Sasa watu wako wapi? Si ashuke tu na usalimie watu cause naona ni wanafunzi na watoto. Wacha kujifanya uko na pure heart but ndani kuna kitu. I hate such people. That's not good. Mtu hutulia kwanza ajifungue ndio aanze shughuli zingine. Watu wote si wazuri. Huogopi kurogwa. Mimba iko na mambo kweli. Kwani hakuna wachawi huko? Ukijaribu hivi kwetu keshoye huamki. Huyu na yeye asipochunga watamroga akufe na hiyo mimba. Mama na kiherehere, ushamba, utarogwa tulia. Kama unataka kurudi maskini endelea kwenda ushago. Hii ni wanako nayo. Hii ni show off. Kwani ni yeye wa kwanza kuwa na ball kwa hii dunia ndo ajitembeze kuonyeshana watu ama ni Holy Spirit alimdunga mimba? Aache kujifanya. Be aware of village witches. Was it necessary?
Unaogopa kwenda ushago ati utarogwa, kumbe ulirogwa usiende ushago. Si atulie, si utulie ulee mimba, uko na show off mingi sana. Huyu sasa watamroga. Why can't her mama advise her? Ushamba huo, goja uone kama kesho atakuwa nayo. Sasa kubeba mimba ni kitu ya kusumbua nayo village surely. Acha pupa dada, si watu wote wanaokupendea mazuri. God siku zote, but vitu zingine hufai kujionyeshana na si kwa ubaya. Huyu atarogwa vibaya. Tulia uzae, kwani wewe ndio wa kwanza Mungu amefanyia. Chunga downfall isikuandame. Shukuru Mungu kanisani, achana na wanadamu watakuangamiza. Tulia, you download kwanza mresh. Kalisha chini kiuno. Kisii ukifanya hivyo, ukitaka kutoka na gari mnasikia eti gari iwaki. Utarogwa wewe, we jikaze tu. Utarogwa wewe, si wote wanakutakia mazuri. Na sioni watu kwani anasalimia miti. Usifike hapo aki. Kierere ya nini? Tulia mama. Wa my dear, ungezaa ndio uanze hiyo mambo please. Kwani alikuwa ameambiwa yeye ni tasa, Mungu amkumbuke. Ai, kwani alikuwa ameambiwa yeye ni tasa, Mungu akamkumbuka? Not necessary at all. Wacha awasaidie badala ya kushow off. Kuwa na bed rest mama and be careful on exposure especially during pregnancy. Ama ulikuwa umesemwa na wanakijiji hautazaa, so umeamua kutangaza. Tangaza tu msimamo alafu uzae chura uanze kulia. Watakuroga baby. Hii mimba yake si imemweka pabaya. Yaani mtoto anataka tu asalimie wanakijiji. Eish, furafu. Ni kura anaomba ama mpaka ana hug miti. Ati nani akipata nini ulia bwata. Usijionyeshe dada, si kila mtu anafurahia ukifanikiwa. We, that's not a good move Aki. Enjoy your blessings in silence mama. Kuna enemies of progress huko ushago. Haya. Ukiogopa shetani ndio atakushinda. Kamchawi anampima. Gari la wenyewe mimba ni kubaya sana. Anasalimia miti. Usishangae ukirudi Nairobi hiyo ndoa iishe na ubebe mimba yenye uzai. Take it slow my dear. Wengine tukishika mimba hata ushago siezi kanyanga. Hadi mtoto akuje, wewe umeenda kuanika ukizunguka kama politician. Bwanake anamshangaa vitu anafanya, mbona iwe hivi? Unarogwa ukirudi Nairobi ni kuburugana mchana, so be care. Show off. Kwa hiyo wacha watu waseme umebarikiwa, wacha kiburi. Hata badala utembee kwa kijiji ukisaidia hao una brag na gari. Hapo kijijini jichunge sana, gari lisiende kuangukiwa na trela. Tulia mama, Mungu amekutoa mbali, kula vyako chini ya maji sio makofi yote ni ya furaha. Mengine yanainua manga. Hii ni dunia. Nani tuwara, chunga mama, utajipoteza. Utarogwa wewe, wataroga hii haya. Si angetembea tu kwa miguu. Si mbaya but mimi siamini watu wa ushago wake. Huo ni upuzi dada. Ati maskini akipata matako ulia bwata. Po wahenga nao. Mtu ukiwa na mimba huwa ni fragile sana. Ebu mama yako akuongeleshe, hii sio content dear.
Hii sasa ni wewe na Mungu. Mtu apee huyo mtoto ushauri. Hiyo ni show off. Kama Mungu amekufanyia wewe, umefanyia nani mema? Mami, si kila mtu anafurahia akiona umebarikiwa. May Almighty God bless you as you celebrate your victory of God. Huyu anatafuta kuishi kona nne milele. Shida ya huku kwetu kuna wachawi. But she said that she doesn't like exposing herself. But why? Anyway, enjoy yourself to the fullest. Hii si ni gari ya Obinna. Umetoka bali dada, enjoy. Hapa umeanza kuoverdo dada bana. Itafanyika if you are so weak. If you believe in God, nothing can happen. Why can't you keep to yourself haki? Ningekuwa wewe ningezaa kwanza ndio nitembee. Mara nyumba, mara gari, take care girl, ground si poa. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Remember that not everyone is happy with you, sister, take care. Ushago na wivu, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Nimepoteza uhai wangu kwa vitu za dunia. But si kwa ubaya, hata kama amebarikiwa naye ako na mbio, atulie, kila mtu baraka zake zinakuja. Mamake mzazi anaona hii na ametulia. Hii ndio alienda kurudi Obinna akamdump, bado ana hajalearn lesson. Watakuroga wewe, cheza tu. Utakufa vibaya wewe. Hii ndio shida ya mtu kuinuka kidogo, unaanza majigambo shauri yake. Yesu akawaambia na msiende mkitangaza. Is this a show off? Hiyo ni foolishness. Ushago haitaki hivyo. Village ndio unaweza fanyia kitu kaa hii, shauri yako. Si watakuroga? Anataka waone ako na mimba. Unatubo. With pregnancy angetulia kidogo. Mbona aende round kutangaza? Ni wangapi wamefanikiwa na hawajibebi juu kama huyu? Angeenda kanisani akatoe kama mafunzo kwa washirika. Upuzi ndio mwingi. Hapo hakuna mimba. Huyu na yeye anakuanga tu mwere hata na do. Ati maskini akipata. Western people, mtu akibarikiwa wengine hawapumui. Ushamba kabisa. Learn to keep your life matters private. Wewe sio wa kwanza. Uogopi wachawi. Rose Muhando once said, mwanadamu mwenyewe hujiroga kulingana na matendo yake. Watakuroga wewe, chunga village people si wazuri. Tulia uzae kwanza, msichana wetu, sio kila mtu anakuombea mazuri. Niliambiwa nikiwa church time ya kutoa sadaka sio eti kila mtu aone. Hata haifai mkono mwingine kuona. Sijui kaa kuna mtu amenielewa. What am I meaning? Huyu anaweza kuwa amerukwa na kichwa. Kumbe Sindula sio mtoto. Utarogwa vibaya sana wewe. Kwani alikuwa tasa kwanza? Hao majirani wake kwa kijiji ndio wengi ni adui. Watakuroga wewe, hujui Waluhya vizuri. Be careful especially now that you are expectant. She need to be advised. Ameamua arogwe naona. Kila mtu atulie, atapata baba mtoto. Lakini mbona azunguke hivyo na bola aki hii dunia? Hii dunia ni mbaya, kuna wale wasiotakia wenzao mazuri. Aki, I wish she knows aki. This is bad sana aki. Mimba nayo ni kitu ya kutangaza. Sio wivu but akumbuke huko ushago ako na haters. Kwani watu wamekaa kwa miti ndani?
Alafu utarudi kusema umerogwa. We, saa hii tulia. Hata we chukua ya mama mtoto uende nayo, kwani iko nini? Waluhya ni hatari sana, wanaweza fanya mimba ikatoa tu, ikatoka tu yenyewe. Kama wanaroga nyumba isiishe. We, naona watu huku comments wamekasirika. We, ati sasa nani maskini? I think she is only making comedy. This lady, God gives and takes, na si wivu. Hata mimba itatoka bana. Kwetu ufanye hivi walai watasema umeingia Illuminati. Hii nayo kwenda ushago kuwaambia vile Mungu amekubariki, ogopa sana. Huyu amezidi sasa. Relax mama, let success speak on your behalf, not you. Utafanyiwa ile kitu. Huyo mtoi ako na kiherehere sana ama tusemeje? Demu wa Facebook ako aware of village which is kweli. Someone advise her please. Foolishness. This is too much. Sasa hii ni tabia gani kuonyesha watoto wa shule eti uko na mimba? Unataka wabarikiwe wakiwa wadogo, si ndio? Not good at all. Not everyone can celebrate your victory. Cheza chini ya maji, don't expose everything. Watu ni wale wale, remember. Na vile huko kuna wachawi wa macho, may the blood of Jesus be with her. Which villagers? 'Cause mimi naona tu miti. Imagine this is bad. Hujui watu wako na roho mbaya. Hiyo ndio shida ya Waluhya. Mungu akikubariki kidogo, badala ukule tu kama umetulia, ushaanza kuonyesha wachawi kifua. Atarogwa huyo. Mnapenda kuchokoza tu wachawi. Toka apewe mimba atupumue. Haya zaa sasa. Tulia dada na ushukuru Mungu kwa yote amekutendea. Be humble my dear, wanadamu sio wazuri. We. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it. Bye.